Ni kushamiri kwa vitendo vya kiuhalifu katika mtaa wa Misengereni na kuwafanya wananchi wa maeneo hayo kuliomba jeshi la polisi la hapa mkoani Katavi kutoa ulinzi kwenye maeneo yao, ambapo inadaiwa hivi karibuni mtoto mwenye umri wa miaka 15 anadaiwa kufanyiwa kitendo cha ukatili wa kijinsia kwa kubakwa na watu wasiojulikana.
Usiku kama saa 8 na dakika 40 ndio waliponipigia simu, basi wakaniambia kwamba wamemvamia, wamemshambulia na yule binti yake wamembaka.
Wakati napita hapo barabarani, alitokea kibaka mmoja hivi hapo kuna kichaka pale. Nikashtuka, akasema mimi natafuta kazi, nikaona kazi natafuta hapa barabarani, si uende hapo kwenye kutafuta hapo kwa wale watu wanaojenga vibarua. Akasema natafuta kazi, akataka kunikimbiza, nikakimbia, nikamwacha. Akarudi tena polini pale.
Hata hivyo, kaimu kamanda wa jeshi la polisi ametolea ufafanuzi kuhusiana na swala hilo.
Kulikuwa na mwanafunzi mmoja ambaye alifanyiwa kitendo cha ubakaji, lakini yule walimuingilia ndani ya nyumba wakafanya hicho kitendo na kuondoka. Na vile vile katika uhalifu huo, jeshi la polisi tumejipanga na tunaendelea kufanya misako mikali sana na doria kali maeneo mbalimbali katika maeneo yetu ya mkoa wa Katavi.
Wananchi wa hapa mkoani Katavi bado wanaendelea kuliomba jeshi la polisi kutoa ulinzi na usalama kwenye maeneo mbalimbali ambayo inadaiwa uwepo wa uhalifu kwa wingi. Mwanaidi Waziri, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.